Oya nyi wananchi, nyi wananchi. Kwanza Mwarabu amelukaluka kaukanyaga mtego mama. Tena nyi wananchi, nyi wananchi. Huyo Mwarabu amelukaluka kaukanyaga mtego mama. Twende tena. Kwanza wameleta Monasteri, wakawaleta Mazembe, wakawaleta Bamako, wakawaleta Livazi. Tena nusu fainali wakawaleta Marumo. Mwarabu amelukaluka mama. Mwaka huu mwaka wetu tumekataa unyonge. Wala punda afe yani turudi na kombe. Wapinzani wanatapatapa kamekabwa na tonge. Tukiwafunga nje na ndani wanatuita vibonde. Wananchi, oya nyi wananchi. Tena Mwarabu amelukaluka kaukanyaga mtego mama. Mwanangu wa Luwatani, isikilize histori.
Ehe.
Tarehe 28 tunaandika historia.
Ndio.
Magolini yetu sisi, wao wabebe vistoni. Kazi yetu si kushangilia, magoli yake fistoni. Wananchi, oya nyi wananchi. Kwanza Mwarabu amelukaluka mama. Twende tena. Kwanza wameleta Monasteri, wakawaleta Mazembe, wakawaleta Bamako, wakawaleta Livazi. Tena nusu fainali wakawaleta Marumo. Mwarabu amelukaluka.
Mtazamaji wa Yanga TV, hiyo ilikuwa intro ya kile ambacho tunakizungumza siku ya leo. Nimekuja mpaka Mazegele kwa Mazegele Boy Sir Jay kuzungumza naye kuelekea bana, mimi naonekana kama nachana napita kwenye biti hapa.
Yes.
Isimame kidogo. Mzee wangu, hongera sana kwa hichi kitu.
Asante sana.
Bana, unasema kwamba Mwarabu amekanyaga.
Mwarabu amelukaluka kaukanyaga mtego.
Amerukaruka kaukanyaga, katukimbia kule wapi sijui kwenye group.
Wameleta Monasteri tumemeza. Wameleta Mazembe tumemeza.
Tumemeza.
Wameleta Bamako robo, wameleta Rivers tumemeza.
Tumemeza. Tumemeza.
Wameleta Marumo tumemeza.
Nusu. Tumemeza na Marumo.
Mwarabu amelukaluka.
Kaja kaukanyaga mwenyewe.
Yes.
Bwana, tunaanzia nyumbani mechi yetu dhidi ya Mwarabu. Na Mwarabu ndo kama ulivyosema amerukaruka, amekuja kukanyaga mtego.
Ndio.
Kwa nini unasema ameukanyaga Mwarabu?
Yaani kwa mwendelezo wa Yanga jinsi tulivyo, Mwarabu ameukanyaga mtego kwa sababu Yanga sasa hivi ni unbeaten kwenye kombe la shirikisho kwa mechi ngapi? Nafikiri ni 5 za makundi, 2 za robo, mechi 9.
Mechi 9.
Ehe, bila kufungwa manake. Kwa hiyo mimi kwangu naona kaukanyaga mtego, manake hatufungiki sasa hivi. Sasa ili mradi uchukue kombe lazima ushinde. Sasa kama sisi hatufungiki, manake njia yake ya kuchukua kombe ni ndogo sana.
Njia yake ni ndogo. Kuna verse hapo umeniambia kwamba tarehe 28 tunaandika historia.
Tunaandika historia.
Kwanza sikiliza hii story. Tarehe 28 tunaandika historia.
Tarehe 28 tunaandika historia.
Alafu
Makombe ni yetu sisi, wao wabebe vistoni, yani vijiwe.
Vistoni vijiwe.
Ehe, kazi yetu si kushangilia, magoli yake fistoni.
Magoli Fistoni, Fisto Maele.
Naam, naam.
Bwana, hiyo verse inahitaji utulivu sana kuisikiliza.
Kweli.
Kwamba hebu nipe, hebu sikiliza hii.
Mwanangu wa Luwatani, isikilize histori. Tarehe 28 tunaandika historia. Makombe ni yetu sisi, wao wabebe vistoni. Kazi yetu si kushangilia, magoli yake fistoni.
Okay. Fistoni kaka.
Wananchi, Mwarabu amelukaluka kaukanyaga mtego.
Mtego kanyaga mtego. Bana Sajei, nipe nafasi na mimi nizungumze na wanangu wasikie vitu, watu wa Yanga TV wajue.
Karibu sana.
Ndugu yangu, nianze hapa.
Anza hapa.
Nianze hapa. Kaka, tarehe 28 wewe unazungumziaje siku ya tarehe 28 tunaenda kucheza na Mwarabu? Tunamkanda au inakuwaje?
Tarehe 28 uhakika.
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 Bana, na ile verse umelielewa hili?
Kama kawaida.
Kwamba Mwarabu kaukanyaga.
Kaukanyaga mtego.
Unahisi kakanyaga kwa namna gani? Kwa nini mpaka tunajivunia hivi wananchi?
Asi kama ngoma yetu iliyopita, ukiona sisi kaanzia benchi usipagawe mtego.
Ujue mtego.
Sasa huyu Mwarabu tumemtega na kaukanyaga. Kwa hiyo kapotea.
Kaukanyaga. Tumeshamtega afu yeye amenasa manake.
Kwa lazima ile kama hujatokea kitu.
Mwanangu fresh sana. Kaka vipi?
Fresh.
Bana, niambie. Unajua timu za Waarabu zilishaonekana kama ni timu ambazo pengine zimekuwa kama mfupa mgumu, sisi hatuwezi kuutafuna. Lakini wewe una imani.
Kwa tushacheza nao,
Tushacheza na ule Monastiri ule. Club Africain.
Tukampiga.
Tukampiga kwao kule.
Akaja na yeye yule katupiga kwao, kija tukampiga naye mbili.
Hapa tunamkanda.
Na maana hata na yule akija naona kawaida tunampiga hivyo hivyo.
Tunamkanda naye vile vile.
Tunaanzia nyumbani mpaka kwao geti.
Au sio? Bana, nakushukuru.
Waki.
Mwanangu, uliposikia tunacheza na Mwarabu ukawaza nini?
Oi.
Mimi niliwaza tunachukua.
Tunachukua. Tunapita hapa nyumbani tunampiga ngapi?
Siwezi kusema ila tutaona siku hiyo.
Ila tutaona. Ushindi kwa hakika au shughuli tunaimalizia hapa hapa sisi au tunasubiri kule?
Kote kiumeni na kikeni.
Kiumeni na kikeni.
Kote Kiumeni huku.
Kiumeni ndo wapi? Huku ndo kiumeni huko.
Tunaenda kumaliza kikeni huku.
Bwana Mwarabu kakanyaga.
Soka ya kanyaga katafuta choka ingia cha kilema.
Hichi choo cha kilema.
Mkononi ndala mguuni ndala.
Hii mpya hii. Mwarabu hichi choo ataweza kukitumia?
Sijui, ngoja tuone siku hiyo.
Bwana, unaungana naye huyo?
Mimi naungana naye fresh.
Niambie, ameshindwa kuniambia matokeo yatakuwaje siku hiyo, lakini ana imani sisi tutashinda Young Africans. Wewe una imani gani?
Kwa imani ya kwangu mimi naamini Yanga anashinda mechi zote nje ndani.
Anashinda zote nje ndani. Bwana Predator Fiston Mayele anahitaji goli moja ili awe mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho. Hii inawezekana kwake?
Goli moja anaweza akapata na zaidi ya goli moja hata mawili.
Pengine akikusikia Mayele anaweza akapata moyo kwenye hiki ambacho wananchi wanakitumainia. Ongea na Fiston, mwambie lolote labda la kumpa moyo.
Bado kwa sababu hapa si ndo finali, kwa hapo kikubwa yeye akaze. Si nyumbani na ugenini, apambane nyumbani, akapambane na ugenini, Mungu atamjalia.
Lolote linawezekana. Inshallah Fiston atachukua ubingwa, atachukua pia kiatu, au sio? Bana, nakuja kwako. Iwe isiwe, medali lazima sisi tuvae. Medali inakuja. Yaani tukienda pale Algeria hatuwezi kuondoka patupu. Tukifungwa sawa, tutalia na medali tutavaa. Tukishinda tunachukua medali na kombe. Kufika tu finali kwetu sisi tunatakiwa tujivunie kiasi gani ndugu yangu?
Inabidi tujivunie pakubwa mno sana. Kwa sababu wenzetu upande wa pili wamejitahidi, wamerukaruka, wamerukaruka kelele nyingi mbambamba kibao, lakini hamna kitu.
Hamna kitu.
Yaani hamna kitu kabisa.
Wametukumbusha sana historia zao.
Yani lazima
Mwaka 90 ngapi tulishaingiaga sisi sijui nini na nini.
kabisa. Yani leo kwanza tukienda lazima tuwapige uani barazani. Yani hiyo muhimu. Uani?
Bwana mtani anaanza kusema ili kombe yeye sijui alishataka kuchukua, sijui ilikuwaje akafika nusu finali. Umesikia mambo ya maneno yake?
Hayo mimi sijasikia, lakini mweupe sana. Yani kwa sababu yani msimu huu kiukweli
Mtani wetu mweupe sana.
kapigwa usajili wake. Kapigwa.
Kama kaagiza vitu online vile.
Yaani kapigwa. Mimi nakwambia, niamini mimi utakuja kunishukuru baadaye.
Ndio.
Kabisa.
Nataka nije nikushukuru baadaye, lakini nishaanza kama kukushukuru. Mwanangu vipi? Wewe mzalendo wewe mpaka vitu vya Taifa Stars.
Kama kawaida. Kama kawaida yani.
Sasa wewe mwananchi au?
Mimi
Umekaa na mtani jirani hapo.
Nipo na mtani.
Maendeleo hayana chama.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Si unakubali hiyo?
Nakubali hilo.
Muziki umeukubali kwanza Yanga?
Sana sana sana.
Kipi kimekuvutia sasa hivi Young Africa?
Da. Kwa wenzetu wapinzani wamefanya vizuri sana, haina budi kuwapongeza. Inabidi tuwapongeze.
Kwa msimu huu sisi mmekubali nyinyi fresh, tukutane msimu ujao, si ndio? Msimu ujao sisi tunakuahidi bwana tutakukanda tena.
Tukutane. Hamna, hamna.
Au vipi?
Huyu tunambadilisha jezi, tunampa usajili mpya,
Lazima.
Tunampa utapewa usajili.
tutakupa uzi mpya na kununulia jezi mpya mimi hapa.
Bwana huyu ameahidi ujue.
Kabisa.
Anakununulia uzi mpya.
Sawa, nimekubali.
Kwa hela yangu, yani kwa hela yangu. Haitoki upande wa Yanga, hela yangu natoa mfukoni.
Hela yake. Bwana mimi nimalizie kuongea na ndugu zangu. Una lipi la kuambia wachezaji wetu kipindi wanaenda kucheza mchezo wa tarehe 28?
Mi kwanza nilikupo naomba, yani cha kwanza ni kumtanguliza Mungu kwenye mechi zote, yani wanaweza Yanga, yani yote yanawezekana, ila cha kwanza ni Mungu tu.
Cha kwanza Mwenyezi Mungu.
Yote yanawezekana.
Mwanangu nashukuru. Hilo tu la kwako limenitosha. Neno lako moja kwa wachezaji wanaoenda kucheza tarehe 28 na mchezo wa marudiano tarehe 3.
Yaani wapambane kwa ajili ya timu, wapambane kwa ajili ya Yanga. Na yani na wao wana bahati kuchezea Yanga kwa sababu Yanga ni timu kubwa.
Wana bahati.
Yani wana bahati kuchezea Yanga sababu Yanga ni timu kubwa. Wako wachezaji wengine yani mpaka leo hiyo ni wanatamani wakakae benchi Yanga tu pale. Hana wapambane kwa ajili ya Yanga tu basi.
Pambane kwa ajili ya Yanga. Mwanangu, hilo neno lako limetosha sana, limetosha sana, limetisha. Nyinyi watoto baadaye tutazungumza nanyi. Naomba kupita bwana. Naombeni kupita kwanza. Mwanangu, vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kaa? Bwana umtaa kwanza Simba wanazungumza nini kwanza wiki hii?
Hawa Simba hawa hawana dogo. Walikuwa wanasema maalumu watatufunga, wameshindwa kutufunga. Sasa hivi wanasema timu mbovu ile. Kwa hiyo wanasema wabovu.
Sasa hivi Marumo wabovu. Marumo si ndio walimkanda Mwarabu ule?
Wao sasa hivi wanasema mbovu. Kwa hiyo na huyu naye wanasema hajawahi kufungwa kwake, ataenda kufungwa hapo hapo kwake. Watasema pia naye huyo mbovu.
Huyo naye mbovu.
Ndio maneno yao, sisi tushawazoea.
Sha maneno.
Si kama kawaida tukienda Ilala, tukirudi Ilala.
Mtani kaambulia patupu ujue.
Ndio hivyo, atafanyeje sasa?
Yaani msimu huu si tumeambulia lakini yeye kaambulia patupu.
Inabidi akubali matokeo.
Inabidi akubali matokeo. Si tuliwini sehemu gani msimu huu?
Msimu huu kwa kifupi tumezuia sana. Wagumu sana kuruhusu kufungwa. Kama unazingatia Yanga
Safu yetu ya ulinzi ni imara.
Yanga ni wagumu sana kufungwa. Na ile opportunity mojawapo ya kupata ushindi inatakiwa uzuie sana kwenye swala la kufungwa. Yanga ni mgumu kufungwa. Hamna timu ambayo imefungwa magoli machache kama Yanga. Na ndio maana imepata nafasi ya kufika pale ilipofika.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Basi hamna shida.
Bwana, unaambiwa siri kubwa ya ushindi ni kutofungwa. Ili ushinde lazima usifungwe. Mwanangu, tumalizie hapa. Toa neno lako kwa wachezaji ambao wanakwenda kucheza tarehe 28.
Mimi kwa neno langu ninavyoomba kama wachezaji wa Yanga tunajika tu wapambane na mshukuru Mwenyezi Mungu na wamuombe kwa ajili ya ushindi ya mechi hiyo tarehe 28. Mimi ndio hivyo tu.
Bwana, Mwamba amemaliza kwamba tuendelee kupambana mambo yaje kuwa mazuri. Mimi nakushauri mwananchi uje uwanjani uweze kuenjoy, uje uwanjani utazame kabumbu linavyochezwa. Wachezaji wote watakuwepo na tuendeleze dua zetu. Sajei, mimi nakuachia hichi kijiti uendelee kuwaburudisha. Mimi leo nimekuja tupige ngoma.
Ngoma tuzungumzie.
Ngoma yetu ya mtego.
Yes.
Nataka kuiacha rafiki yangu. Vipi ile kwanza?
Kwanza mapokezi mazuri. Unajua sasa hivi zimetoka ngoma nyingi sana za Yanga, umeona? Kwa sababu Yanga inafanya vizuri na kila msanii ambaye anashabikia hata asiyeshabikia ni njia moja yeye kumsogeza kwa watu. Kwa hiyo nyimbo zimetoka nyingi. Na
Mpaka Vanny Boy naye katu bless leo.
Mungu anapokupa nafasi ya kufurahia, furahia. Umeona eh? Muda ni mchache sana. Kwa hiyo sisi wananchi tumeona huu ni muda wetu wa kufurahia. Tufurahia mafanikio yetu ambayo tumeyapata na tunaendelea kuyapata. Unajua nikupe siri moja ya sisi kuimba hizi nyimbo. Siri kubwa sana ya sisi kuimba hizi nyimbo, kwanza tuna imani na uongozi. Unaona eh? Mimi naweza nikaimba nyimbo leo, Yanga ikaja ikapoteza mechi tatu za mbele. Watoto tusikilizane kidogo. Yanga ikapoteza mechi mbili tatu za mbele, yani direction ya wimbo inakuwa ishafanyaje? Ishapotea. Tukiwa na majonzi hatuwezi kusherehekea. Lakini sisi tunaimba kwa sababu tuna imani na uongozi wetu. Tuna imani na project ambayo Yanga wanaifanya. Kwa hiyo mimi sioni Yanga ikishindwa leo wala kesho. Na mimi ninachokiona kingine, Yanga hapa ni bado ipo kwenye mchakato. Yani bado hatujafikia malengo yetu ambayo tunayataka.
Bado hajakamilisha ule mfumo wetu ule mabadiliko
Bado tupo kwenye mchakato. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa vitu vizuri ambavyo vinakuja. Kwa hiyo mimi najua naimba Mtego leo, najua inaenda hadi mwisho wa msimu. Najua tunaenda kuchukua FA inshallah, tunaenda kuchukua CAF Champions, CAF Confederation. Umeona? Kwa hiyo nyimbo itakuwa ni nyimbo ya kusherehekea. Kwa hiyo nimeimba, najua kabisa kuna miezi mingi hapa ya kusherehekea kwenye usajili hadi tunakuja wiki ya mwananchi hadi tunapoanza tena ligi.
ya kuimba.
Umeona? Ndio maana naimba. Kwa hiyo ningeimba nyimbo ya timu nyingine sasa hivi ningekuwa nishaenda mlama na mambo mengine haya.
Sharibu.
Kwa hiyo mimi nachokiomba kwa wananchi, wameipokea nyimbo, waendelee kuipokea. Mtego ni nyimbo yenu, mimi nimewakabidhi.
Ushawaambia kwanza ulifikiria nini baba ukaandika mtego?
Kwanza kabisa ni mwenendo wa timu. Unajua mimi napenda niimbe kitu tofauti na watu wengi wanavyoimba. Unaona nyimbo zinazohusu timu tofauti na nyimbo zinazohusu mambo mengi, labda maisha, mapenzi na vitu vingine. Kwa hiyo watu wengi huwa wanaimba Yanga Yanga Yanga, kafanyaje Yanga bingwa Yanga nini, wana blush tu juu juu. Kwa mimi napenda kuchimba, kuingia ndani zaidi. Yaani nimfikirishe yule ambaye anasikiliza kwamba huyu kafikiria nini. Yaani mimi nijitofautishe na wasanii wengine ambao wanaimba Yanga, kwamba mimi ni mshabiki, naifuatilia Yanga kadri ya kila siku. Kwa hiyo mimi najua vitu vingi vinavyohusu Yanga. Ndio maana nilivyokuambia Azizi akianzia benchi Mtego, ukiangalia Azizi ni mtu ambaye anatokea sana sub, na akitokea lazima anafanya mabadiliko katika mechi nyingi. Watu sasa hivi walikuwa wanaongea maneno mengi, lakini sasa hivi karibia wananchi wote wana imani na profesa. Kwa hiyo leo Nabi akipanga kikosi akimwanzisha mtu yoyote, Diarra akianzia benchi, akianzia benchi Mayele, watu wana imani na kocha, wanajua kabisa kocha anajua anachokifanya, kwa sababu mara nyingi anapofanya hivyo tunafanya matokeo, tunapata matokeo. Na ukiangalia kwa miaka hivi karibuni Matanzania makocha wanakuwa waaminiwi, vikosi wanakuwa wanapangiwa watu, pressure inakuwa kubwa. Lakini kwa Yanga tumeonesha mabadiliko makubwa. Ushaona sijui eh? Vile vile kwa nimeimba siku Mayele akikamia mechi. Kwa mfano mechi ya juzi na Marumo, Mayele alikuwa anaonesha kabisa kwamba hii mechi mimi naitaka niiamue. Kwa hiyo ukiona siku Mayele kaamka na moto huo, ujue mtego. Lazima kwanza akufunge, labda utoe goli, utoe nyavu, yani pa kufungia kusiwepo.
Utaumia.
Ehe. Kwa hiyo mimi ndo huwa nafanya vitu kama hivyo. Na katika kwenye verse nao nilimba, ukiona wananchi wamezivaa jezi nyeusi, mtego.
Mtego.
Katika msimu huu tumecheza mechi nyingi bila kufungwa, tulikuwa tumevaa jezi nyeusi. Ni jezi ambazo tukivaa bahati inakuwa upande wetu. Ukiona Joyce Lomalisa ya mwaga maji, waziri wa maji, Kennedy Musonda naye kakambani, mwisho ukimuona Kolo mtie singi, GSM atalipa.
Anamwaga maji. Waziri wa maji.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ninafanya, najua kabisa vitawagusa watu. Yes.
Sir Jay, kipindi tunamaliza hapo, unajua mtu ukishatazama nyimbo nzuri unatamani kuirudia rudia. Tumpe mwananchi nafasi ambayo hatorudia tena interview. Ile burudani tulioitoa mwanzoni tunamaliza, aendelee kumalizia mwenyewe. Mimi naondoka zangu pale na kuachia kipaza hichi.
Ah, sawa sawa.
Weka ngoma mwanangu, weka ngoma.
Oya nyi wananchi, oya nyi wananchi, ukimwona kolo mtie singi, GSM atalipa. Kwanza mtie bao, mtie singi, injinia atalipa. Oya nyi wananchi, oya nyi wananchi. Kwanza wameleta Monasteri, wamemleta Marumo, wamemleta Livazi, wamemleta Bamako. Yani nusu fainali wakamleta Marumo. Mwarabu ameruka luka. Mama, twende tena. Kwanza wameleta Monasteri, wamemleta Bamako, wamemleta Mazembe, wakamleta Livazi. Hadi nusu fainali wakamleta Marumo. Mwarabu ameruka luka kaukanyaga mtego. Mama, oya nyi wananchi, nyi wananchi. Ukiona Azizi kaanzia benchi usipagawe mtego. Twende tena. Hii safari ya ubingwa wananchi nataka umoja, inataka mshikamano, wote tuweke pembeni uoga. Tukiingia dimbani pointi 3 kwenye mkoba. Si tulipenda maua wananchi, tupende na maboga. Ukiona Joyce Lomali sana ya mwaga maji mtego. Twende hapo kwanza tena, wameleta Monasteri, wamemleta Mazembe, wamemleta Livazi, wamemleta Bamako. Yani nusu fainali wakamleta Marumo. Mwarabu ameruka luka kaukanyaga mtego.